Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mimi nilikuwa timu Mbowe na nyie waandishi wa habari mtakuwa mnakumbuka vizuri sana. Nilikuwa ni yule timu Mbowe kufa kupona. Nilifanya wajibu wangu kama mjumbe, kwa sababu katika chaguzi zote kama ambavyo wamesema wenzangu, lazima kuwe na pande mbili. Unapokuwa kwenye uchaguzi alafu mtu mwingine anasema yuko neutral, huyo mtu sisi tunamuita ni mnafiki. Katika chaguzi zote lazima kuwe na pande mbili, lazima uchague upande. Na mimi nilitumia haki yangu ya kikatiba nikachagua kuwa upande wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Tumeshiriki uchaguzi, yaliyofanyika kwenye kampeni yamefanyika, wajumbe wamepiga kura zao, mshindi amepatikana. Alipatikana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Matokeo yalikuwa magumu sana, yaliuma. Mimi nilitokea mlango wa nyuma nikaenda kulala, kwa sababu nilisema hapa nikiongea na mtu nitalia hapa, nita break internet sasa hivi. Kwa hiyo nilitokea mlango wa nyuma nikaenda kulala. Kwa sababu gani? Matokeo yalikuwa magumu. Hakuna mtu ambaye alitegemea timu yetu ingefanya nini? Ingeshindwa. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba matokeo ya kuuma yaliuma. Hata mimi yaliniuma. Lakini ukiwa mwanasiasa unapokutana na jambo linalokuumiza lakini ni la haki, unafanya nini? Limekuumiza kweli, lakini ndio iliyo haki. Unafanya nini kama mwanasiasa? Unaumiza upande ulioshinda kwa haki? Unashirikiana na upande ulioshinda kwa haki? Ama unahususia upande ulioshinda kwa haki? Kwa nini tunakuwa wabinafsi? Kinachoendelea sasa hivi ni ubinafsi. Kuna watu waliamini wao wanapaswa kuwa viongozi wa Chadema miaka yote. Kuna watu walijimilikisha hiki chama, waliamini wao wataendelea kuwa manaibu, makatibu, waliamini wao wataendelea kuwa wajumbe wa secretariat, waliamini wao ndio wanaopaswa kuandaliwa viti, kupigiwa saluti na kila namna ya heshima, lakini hawataki kuheshimu wenzao. Huu ni ubinafsi, ni ubinafsi wa hali ya juu. Wanasema kwamba wanabaguliwa. Wenzangu wameongelea swala la kubaguliwa. Mimi nimezunguka kwenye ziara ya No Reform No Election kanda mbili. Nimeenda kanda ya Nyasa, nimeenda kanda ya Kusini. Na wengine walikuwa wanahoji ninaenda kama nani. Ngoja leo niwajibu. Ilipotangazwa ziara, mimi niliomba. Kwa sababu mimi ni mwana Chadema, mimi ninaipenda Chadema, niko Chadema kwa sababu ninataka kupambania haki ya Watanzania. Niliomba. Na niliomba kushiriki ziara bila malipo, bila kugharamiwa chochote na chama. Nilichoomba mimi ni lifti tu kwenye gari. Gharama zingine zozote nilijigharamia mwenyewe. Nilijilipia malazi, nilijilipia chakula na chochote kilichokuwa kinahitajika katika ziara nilijigharamia mwenyewe. Huyo aliyeomba kushiriki ziara kama mimi akazuiwa ni nani? Ni nani aliomba naomba nishiriki ziara alafu magari yakaondoka matupu yakamwambia kwa sababu ulikuwa timu Mbowe hakuna kwenda? Ni nani? Ni nani? Hakuna. Sasa tumemsikia Mheshimiwa Kigaira, bado namuita mheshimiwa huyu mzee, anasema eti wamehama kwa sababu chama hakijawapa mikakati ya namna watakavyozuia huo uchaguzi. Lakini Odemba mtu hatari sana, akamuuliza, nyie mbona mliyepitisha hii no reform no election lakini mlishiriki uchaguzi wa 2024 na mkafanyiwa uhuni? Anasema walipoona wao hawana mikakati waliamua kufanya nini? Kushiriki hivyo hivyo. Hebu fikirieni huyu mtu ni muflisi wa fikra kiasi gani? Yaani yeye amekuwa kwenye hiki chama miaka 20. Ametupeleka kwenye chaguzi, kwenye hiki chama chaguzi zaidi ya 3. Hana mkakati, hana mbinu. Lakini Watanzania wamemkopesha imani. Leo Anahoji mkakati kwa uongozi ulioingia madarakani hauna miezi mitatu, mwenyekiti yuko gerezani, no reform no election zinaendelea huko nani mikoani. Anahoji hiyo mikakati, anakosa imani kiasi cha kuhama chama miezi mitatu. Wakati wa Tanzania wamemkopesha yeye imani miaka 20. Anatupeleka kwenye uchaguzi, tunapigwa, tunanyang'anywa. Watanzania wanamwambia usijali baba, tuko pamoja, tunaanza upya. Anatupeleka kwenye uchaguzi, CCM wanatunyang'anya. Anawaambia sasa hivi tutakuwa na mkakati mpya. Tukifika kwenye uchaguzi hana mkakati. Anatupeleka tena kwenye uchaguzi ule ule. Chaguzi tatu tunapigwa, tunanyang'anywa, hata tukishinda hatutangazwi chini ya uongozi wake. Leo anasema tutumie mbinu zile zile za kwake. Viongozi wanamwambia hizo tumezitumia sana, hazijaleta majibu, tutumie hii mpya. Miezi mitatu anashindwa kuwapa imani viongozi. Huyu mtu ni mbinafsi kiasi gani? Ubinafsi wa ajabu. Ubinafsi wa ajabu kabisa. Katika kipindi hichi Chadema inaungwa mkono na taasisi mbalimbali. Ndani ya miezi mitatu tunaungwa mkono na taasisi za kidini, tunaungwa mkono na mashirika yake za binadamu. Tumeona mpaka Amnesty wamekuja hapa. Bunge la Ulaya linajadili masuala ya haki za binadamu ya Tanzania. Bunge la Ulaya linatuunga mkono, lakini mtu tuliyekuwa naye hapa, tunayeteseka naye, yeye anaona hata pamoja na hayo haiwezekani. Huyu mtu ni binafsi kiasi gani? Wakati tuko katika mambo haya haya, Patrick Tima anavamiwa, anapigwa, yuko katika hali mbaya hospitali. Tukiwa tunaongelea mambo haya haya, Mdude hatujui yuko wapi, amechukuliwa na watu waliojitambulisha ni polisi. Alafu mtu ambaye tumemwamini miaka yote, mimi tangu nikiwa binti, mimi sijawahi kuwa chama kingine, leo anatuambia twendeni hivyo hivyo tukauawe tena. Hawa watu kama sio walikuwa wanatuuza, manake ni nini? Ni duka limefungwa. Hapa palikuwa pana biashara ya watu imefungwa. Biashara imefungwa bwana. Haiwezekani. Ulikuwa ndo wakati wa kukaa pembeni uanze kuwapa mbinu walioko kwenye kiti, uwaambie njia hiyo tulifeli, lakini ukipita hivi tunatoboa. Hiyo tulijaribugi lakini ikashindikana, tufanyeni hii. Lakini yeye anaona ni wakati wa kwenda Chauma. Hiyo Chauma hakuiona miaka 20 iliyopita. Hiyo Chauma imeanzishwa jana, ina wanachama wapya kutoka mbinguni. Sasa kama ubunge unatolewa na wananchi, chama chenye wapiga kura wengi ni kipi? Yaani kuna muujiza gani ambao utaitoa Chauma kwenye namba iliyokuwa inashika huko wakati wa chaguzi, leo ipige vyama vingine vyote, ipige Chadema yenyewe ikae namba 2, ikitoka CCM yenyewe ikae namba 2? Kuna muujiza gani? Ni watu waliozoea mapatano, waliozoea mapendano kama anavyosema Mheshimiwa Lissu, hawawezi kuyaacha. Sasa hivi wanafanya mapendano na CCM. Na wananchi wa sasa hivi sio wajinga, teknolojia inatusaidia. Wanapoongea leo tunapata dakika hiyo hiyo walichokiongea mwaka jana. Tunawaona jinsi ambavyo ni watu wenye ndimi mbili. Kigaira alisimama Arusha akasema kama hakuna reforms hakuna uchaguzi. Leo anabadilisha, anasema nilisema kama hakuna reform tutaenda hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Unapokuwa mtu mzima tunategemea uwe na hekima. Tunategemea tujifunze hekima kwa watu wazima, lakini kumbe hata wahuni bwana wanazeeka.